Yesu nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana.
Ninaukata utepe huu wa uzinduzi wa shule ya Ebenezer Sekondari, Dayosisi ya Morogoro ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninauzindua mnara huu, mnara ambao ni kielelezo ya kufunguliwa hii shule rasmi. Ninauzindua katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu, wewe Yesu, mengine sijui, wewe Bwana.
Nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na kanisa kwanza kumshukuru Mungu kwa kutupa siku hii, siku ambayo hatukuitarajia. Hatukujua kwamba kuna mmoja angefika siku hii kama tulivyofika hivi leo. Niwashukuru sana wote watendakazi wa kanisa ambao wakiongozwa na katibu wetu mkuu wa dayosisi kwa kukamilisha huduma hii, na leo tunazindua shule yetu rasmi. Jambo la kujivunia na la kumshukuru Mungu. Katika neno hili, Injili ya Mathayo ni injili iliyoandikwa kwa Wayahudi, lakini leo tunasoma sisi ili kulinganisha matendo ya wenzetu na matendo yetu leo hii. Na katika somo hili ukiangalia Mathayo mwenyewe, kazi yake ya kwanza kabla hajaitwa kuwa mtume wa Yesu alikuwa mtoza ushuru.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu, msaidizi wa askofu, katibu mkuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wakuu wa majimbo, wajumbe wa bodi ya shule, wachungaji wote, wainjilisti, parishweka, tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunayo furaha kushiriki pamoja nanyi katika mahafali haya ya kidato cha nne katika shule sekondari ya Ebenezeri. Tunasema karibuni sana. Historia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipoanza kidato cha kwanza mwaka 2020 tulikuwa wanaupata 31. Tulikuwa na viongozi wetu saba, walimu walezi wa kwanza walikuwa Mwalimu Zakaria Malanga, Agnes Mfupa. Tawi ilikuwa halijafunguliwa. Ilipofika mwaka 2021 wanaopata waliongezeka kufikia 81. Hapo tulifanya uchaguzi wa kwanza uliofuata katiba ya UKWATA, tulipata viongozi wapya.
Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Wewe umechelewa na mtu.
Nimechora mwenyewe.
Ni nani wewe?
Askofu.
Hebu tumpe ni yeye kweli. Maana kwa mbali namuona kama Aziz Ki. Karibu. Karibu Askofu Yanga wewe. Baba Askofu, karibu sana. Hebu shika microphone hiyo kidogo, mshukuru kijana ameamua kukaa kutulia ili kusketch. Hebu mpe maneno ya kumtia moyo.
Kwa kweli amechora picha vizuri, namwombea aendelee na kipawa hicho.
Ndio. Ndio.
Na Mungu amsaidie afanye makubwa zaidi kuliko hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa askofu, wajumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa bodi, na wazazi wenzangu, watoto wangu wanaobaki, watoto wangu wanaomaliza na waalikwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Hakika tumemwona Mungu tangu tumeanza mpaka tumefika hapa. Cha kwanza napenda nimshukuru Mheshimiwa Askofu pamoja na kamanda wajumbe wote wa halmashauri kwa kuja na wazo la shule hii ya Ebeneza. Kwa kweli tumeona malezi mazuri, tumeona watoto wakimjua Mungu, tumezishuhudia shuhuda nyingi kwa wazazi ambao wameleta watoto hapa. Haikuwa rahisi kwa mara ya kwanza kuacha mtoto hapa kwa jinsi mazingira yalivyokuwa, lakini tuliamini kwamba hili linawezekana.
Yo, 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 yeah, yo, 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 yo. Engonzi nye kintu kindi, engonzi nye kintu kindi, engonzi nye kintu kindi. Maria Salomo wa baba, ayendera kingimwa, ayenda kabiringimwa, tiningenda mwanzo.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni kutoka Wafilipi ule mlango wa 4 wa 13. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa unyenyekevu mkubwa nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu kwa neema na fadhili zake kuu za kutufikisha siku ya leo. Vile vile napenda nitumie fursa hii kuwakaribisha wageni wetu wote mlioungana nasi katika kusherehekea mahafali ya kwanza ya kidato cha 4 kwa wanafunzi wetu 42 wanaotarajia kufanya mitihani yao ya kuhitimu elimu ya sekondari kuanzia tarehe 14 Novemba 2023.
Tasoma neno la Mungu kutoka Zaburi ya 118. Hivi kama mzazi utakaa na mtoto achelewe shule, akifeli utalaumu? Maana shule ni kama kalenda, hairudi nyuma. Somo lililofundishwa jana halitafundishwa leo. Kwa hiyo tunawaomba wazazi wenye watoto ambao wanasoma hapa, tunaposema tunafungua tarehe 1 shule, tungewaomba watoto wote waripoti kwa siku hiyo. Bwana asifiwe. Jamani, hilo ni baya, watoto kuwahi.
Wewe una mwezi mzima umekaa na mtoto, lakini bado unaongeza kumchelewesha asiende shule. Sidhani kama kuna mtoto anayekataa kuwahi shule. Tatizo liko kwetu wazazi. Kwa hiyo hilo nalo nafikiri bodi iangalie taratibu na sheria za shule.
Tunawashukuru sana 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 kwa kuja kutusherehesha na kuipamba sherehe hii. Tunashukuru vikundi vyote vya wanafunzi waliojitolea kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba sherehe hii inafanikiwa. Tushukuru kamati zote zilizojishughulisha kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba siku hii ya pekee na ya kihistoria katika shule yetu inakwenda vizuri. Kwa kweli hatuna maneno mazuri ya kusema ya kushukuru, lakini itoshe kusema tunawashukuru sana. Na mwisho niwapongeze vijana wangu wa kidato cha 4 kwa ajili ya siku hii tangu walipoingia hapa 2019 na hatimaye leo hii 2023 wanahitimisha.